Habari za mchana, wanahabari wenzangu, mwenyekiti wetu dada yangu Helen, dada yangu ambaye ni mwakilishi wa MD wa Kenya Commercial
KCB Bank, please.
KCB Bank ambao wametukaribisha hapa kwenye makao makuu yao kuzungumza na nyinyi wanahabari, kuelezea kile tunachotarajia kukifanya mwishoni mwa mwezi huu. Wote mnafahamu na tulikuwa tunaweka machaguzi ya vijana wa Afrika Mashariki kote. Afrika Mashariki nao na nchi tano, saba: Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan pamoja na Congo DRC. Sorry, ziko saba. Tulikuwa tumeweka utaratibu kwenye social media zetu namna ya kuchagua vijana watakao au wanaostahili kupata tuzo katika categories tofauti tofauti 2022 na 2023. Tunapenda kuarifu kwamba shughuli ile ilifanyika kwa ufanisi mkubwa. Tumewapata washindi na leo sio kazi yetu kutangaza washindi, ila leo tunakuja kuarifu kwamba East African Youth Awards itafanyika August 26 kwenye hoteli ya Grand Melia pale Arusha. Kwa hiyo taarifa yetu rasmi ni kwamba tunawatangazia wananchi wa nchi saba za Afrika Mashariki kwamba tuzo za vijana 2022-2023 kwa mwaka huu zitafanyika Grand Melia Hotel jijini Arusha August 26 mwaka huu. Siku hiyo tutawataja washindi kwenye categories tofauti tofauti. Nafahamu kwamba kutakuwa na watu wa sports, music, burudani, sanaa, siasa, biashara, vijana walioshinda katika categories tofauti tofauti. Siku hiyo tutawatangaza rasmi. Tayari tumeendelea kupata wadhamini tofauti tofauti, na so far KCB kama mlivyowaona hapa, lakini baadaye kina Helen na chairman watataja wengine ikiwezekana. Muhimu ni kwamba wananchi wenyewe wa Afrika Mashariki ndio waliowachagua. Always katika tuzo zozote zile hauwezi kuungwa mkono na watu baada ya kutajwa kwa 100%, hazijawahi kutokea. Yaani hata Messi anashinda tuzo ya World Cup, lakini siku akitangazwa amepata Ballon d'Or, kuna watu wasema kwa nini hakupewa fulani, na wanakuja na hoja zao. Sasa uzuri wa tuzo hizi, waliopiga kura ni wananchi wa Afrika Mashariki, nchi zote saba. Kwa hiyo tarajii kuwa na yatakuwepo machache machache, lakini kwa ubora tumezingatia ubora, watu wana deserve. Nani atakayekuwa top artist wa Afrika Mashariki wa vijana? Ni nyinyi mliochagua watu wa East Africa. Tunatarajia katika tuzo hizi mgeni rasmi atakuwa kiongozi mkubwa miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki, tutawatajia kwa sababu hizi ni tuzo za Afrika Mashariki, sio za Tanzania peke yake, wala sio za Kenya peke yake, wala sio za nchi nyingine yote ya East Africa. Kwa hiyo uongozi utawatangazia katika press maalum, kwa sababu atakuwa ni kiongozi mkubwa. Kwa hiyo tutafanya press nyingine, nadhani Da Helen na mwenyekiti mtatuambia, kumtangaza guest of honor wa event kubwa zaidi inayohusisha vijana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mimi la kuongeza sina, niombe support yenu wanahabari katika story yetu hii kubwa ya leo. Support yenu ndio itakayoamsha shughuli yetu, lakini itakayoweka watu aware kwamba tarehe 26 August, Mungu akitujalia, pale Gran Melia tutakuwa na East African Youth Awards. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki.
Tumeamua kuingia katika udhamini huu kama KCB Bank kwa sababu sisi kwanza tunajihusisha sana na maendeleo ya vijana nchini. Kama mnafahamu kabisa, tuna programu yetu ya Tujiajiri ambayo tunapeleka vijana shuleni na baadaye tunawasaidia kupata kazi ama kujiajiri, lakini lengo letu kubwa ni hawa vijana kujiajiri wenyewe ili wajikwamue kiuchumi. Sasa tulivyosikia kuna watu wanatoa motisha na kuwapa tuzo wale wanaofanya vizuri hasa kwenye nyanja za ubunifu, tukaona hii ni nafasi kubwa kwa sisi KCB Bank kuwepo. Na KCB Bank pia Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imetuvutia kuingia kwenye tuzo hizi kwa sababu pia sisi tunafanya kazi pamoja tukiwa wamoja wa nchi za East African Community, lakini pia tukiwa katika nchi zote za Afrika Mashariki KCB Bank iko. Kwa hiyo sisi ni wadau wakubwa kwamba kokote mtakapoenda mtakutana na KCB Bank. Lakini pia Jumuiya ya East Afrika Mashariki tunafanya nao biashara, ni wateja wetu wakubwa kule Arusha na ni wateja ambao tunaheshimiana sana. Tunasaidiana katika vitu vingi sana. Kwa hiyo tumeona kwamba ni mahali pazuri pa kuwepo ambako ukienda kote kuliko tajwa Kenya, Tanzania, Uganda, South Sudan, Burundi, Congo DRC, Ethiopia, KCB Bank tuko na tunaendeleza hii nyanja ya kusaidia vijana katika nchi zote hizi. Kwa Tanzania tayari vijana 1,300 wamefaidika kwa programu yetu, na sasa hivi tumemaliza applications za vijana ambao tunaanza programu mpya wa vijana 5,000. Kwa hiyo tutakuwepo pamoja. Nilikuwa naongea na mwenyekiti hapa, namwambia baada ya kuwapa tuzo then what? Kwa hiyo nikamwambia uje tutete tuone baada ya vijana wamepata tuzo tunawasaidia vipi waende mbele, kwa sababu KCB Bank sisi tunaamini kwenye uendelevu, sustainability. Ndio maana hata vijana tunaowafundisha, tunaowapa msaada, hatuwapi msaada kwenda shuleni wasome afu tuwaache wahangaike wenyewe huku. Tunawasaidia pia kuanzisha biashara zao, tunawasaidia pia kutafuta kazi ili waweze kujikimu, waweze kuajiri na wengine, ili na baadaye wakue na biashara zao ziwe kubwa, na kama ameajiriwa basi aweze kusaidia familia yake. Kwa haya machache, naomba niseme asante sana mwenyekiti na Mheshimiwa Helen kwa kutupa nafasi sisi KCB Bank kushiriki na nyinyi. Asanteni sana.
Asante sana. Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Tuzo za vijana Afrika Mashariki kama mnakumbuka, tuliwaita na mkatupa ushirikiano mwaka jana tarehe 26 Oktoba pale Johari Rotana, ambapo tulizizindua rasmi na ndipo ambapo balozi wa nchi ya Uganda Tanzania aliweza kumsimika ndugu yetu Haji Manara kama spokesman wa tuzo hizi. Tumefanya michakato ya kutafuta nominees, tukawapata kwa kupitia maoni ya wananchi wa nchi zote saba. Baada ya hapo zoezi la kupiga kura likaendelea, na tuombe tu radhi pia, najua wale nominees tumewaweka sana bench wakiwa wanasubiri tuzo zetu, lakini tulikuwa tunajaribu kuboresha jambo hili kwa kuingia ubia na Secretariat ya Afrika Mashariki, na pia kupitia hapo niwashukuru sana KCB Bank ambayo wametuweza kutukusanyisha hapa leo. Bila wao tusingekuwa hapa. Kwa hiyo niwashukuru KCB Bank kwa kuona mchango wetu kwa vijana na kuona kwamba hii initiative ni initiative ambayo kama benki inaweza kuibeba. Ni tuzo za mara ya kwanza kuaminiwa na benki sio jambo rahisi. Ndio maana tunasema si kikawaida, kwa sababu sio kikawaida unaanzisha tuzo ukapokeleka ukakubalika, theme yako ikaeleweka. Kwa hiyo tuwashukuru sana KCB sana sana kwa kutukubali, kutupokea. Tumeshirikiana kuanzia mwanzo wa wao kuingia ubia nasi mpaka tumefika hapa, na ninaamini tutaendelea kushirikiana pia miaka ijayo, hatutaishia tu leo. Natamani tuendelee na KCB ili tuendelee kuamua vijana wengi zaidi, na nikushukuru pia Mwakilishi wa MD kwa kumuomba mwenyekiti wetu wa bodi kwamba mkae mzungumze jinsi ambavyo mnaweza kuwaendeleza vijana zaidi even after the post awards. Kwa hiyo niwashukuru sana KCB kwa kutuweka hapa, lakini pia kwa nafasi hii naomba niwashukuru ST Bongo. Si ya kikawaida ni kwamba leo pia ST Bongo wameungana nasi na hawajaungana nasi kwa mwaka mmoja. Hawa wameungana nasi kwa miaka 5 mfululizo kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo asante sana ST Bongo. Nadhani nitampa msemaji wao ataongea zaidi kuhusu hilo, lakini tunawashukuru pia waandishi wa habari wote ambao mmeitikia wito, mko hapa, mmetupambania. Mafanikio ya East Africa Youth Awards bila nyie wanahabari yasingekuwepo, lakini kuanzia tumezindua wanahabari mmetubeba kwa magazeti, kwa blogs, kwa media mbalimbali, mmetubeba sana, na hata tumeendelea kuwaita. Naona mics zilizoko hapa mezani ni idadi kubwa, tunawashukuru sana. Na kama alivyosema Haji, tunaomba muendelee kutubeba ili tuendelee kukuamua vijana wenzenu, kwa sababu nikiangalia wengi mlioko hapa kwenye kamera pia ni vijana. Kwa hiyo tuendelee kukwamuana vijana, tufanye ujana hautakuwa wa kikawaida tena, kwa sababu tumezinduka na tumezinduliwa na KCB, tumezinduliwa na Star Bongo, ST Bongo na East Africa Youth Awards ni ya vijana. Wanahabari, naomba mtusaidie kuisambaza hii habari. Hakika East Africa Youth Awards na vijana kwa ujumla si wa kikawaida. Asante sana.